Mimi jina langu ni Mihangwa Bundala Nhuba, ni mkazi wa wilaya ya Chunya, kata ya Matundasi, kijiji cha Itumbi, mtaa wa Nzingwa kama kitongoji. Nashukuru kwa viongozi. Kwanza natoa shukrani kwa Rais Magufuli kwa ulinzi aliyoukamatia ukawa imara, na mkuu wa kituo na mkuu wa majeshi katika Tanzania ya kituo. Nashukuru tu kwa msaada niliyokuwa nimeangamia na moyo wangu ulikuwa umepotea kwa silaha zilizokuwa kama hizi zimeshaonyeshwa hapa kwenye taarifa ya habari. Nashukuru na ninatoa asante, ijapokuwa masikini nitatoa hata mbuzi kusudi mimi jina langu lilibadilika nilikuwa marehemu. Hilo tatizo langu linalonihangaisha mimi ni shamba langu. Kuna mtu kang'ang'ania maji, nilichimba kile kisima na mbuga ninayolima mpunga, akanyang'anya hilo eneo, tukakaa kama wananchi wa hilo kijiji kama ubalozi. Ikabidi kuwa hivi hilo eneo akalikatalia, mimi nikamwachia. Leo nina miaka mingi, nikaanza kuchimba kisima kingine mpaka nikapata hayo maji, nikaendelea kunywa na kulima bustani. Lakini huyo mtu akaendelea kunifuata, kaja kukata bustani yangu ya matikiti, akakatakata yote heka nzima, matikiti yameiva. Nikaingia shoti. Hasa nikilima hata mpunga, watoto wake anatuma ng'ombe zake zinakuja kulisha, zinaingizwa tu, zinavuruga mazao yangu. Nalivumilia. Kwenye tarehe 13 mwezi wa 5 nikapewa taarifa kwa kupigiwa simu, bwana, uko nyumbani Mihangwa asipo, tunakuomba utoke, usikae mazingira hayo ya nyumbani, kuna watu wabaya ambapo wanafika kwako. Na kweli dakika chache nilipokaa nje, wakafika hao watu, wakadai kuwa hivyo wamekuja kuhudumiwa katika tiba ya kuwasaidia machimbo. Wakamuomba mama sasa namba za simu. Kwa hivyo mzee kaenda wapi? Akawapa huyo mama namba za simu. Tukaendelea mawasiliano nao nikiwa nje, nimetoka. Siku mbili nilikaa nje, nikaona kwa hivi sio ukweli niingie kwenye taratibu ya serikali. Nikatembelea sehemu ya makatibu kata. Katibu kata kweli wakanisukuma kwenda kwenye ngazi zilizokuwa juu. Kanipeleka wilayani Chunya, nikaeleza yale mambo na maaskari wa kituo cha Chunya wanasikia. Ninadaiwa milioni 5 niwape wale majambazi kusudi waniache kuniua. Wao wamepewa milioni 20. Katika familia yangu yangamizwe hilo eneo niliache, familia ya Bundala Nhuba niliache hilo eneo kusudi apate huyo jirani yangu Mbua Mashindike apate malisho ya ng'ombe zake na kuhifadhi katika mipango yake yeye anayoijua. Na wale watu kweli nikachukua mpaka na rekodi, nikawarekodi kwenye simu, wanadai hiyo hela. Walipoacha kuja sasa, nikamwambia jamani, mimi hiyo hela sitawapa, inabidi mfate, sitawarushia. Kufata wakashindwa, wakaendelea tena kuja. Tarehe 3 tena ndipo nikawaona wakanikuta mchana mnamo wa saa 8. Ikabidi nikawatambua, ikabidi nitoke sasa nyumbani. Ndipo tukaanza sasa na ulinzi ule niliouweka nani kwenye ulinzi wa mapolisi, wakawa mapolisi wakawa wanakuja kulala pangu pale pale kuilinda hiyo familia na mimi kunilinda. Na mpaka kuanzia tarehe 13 hiyo mwezi wa 5 mimi nilikuwa mikononi mwa polisi kunilinda ninapolala, ninapokula. Mimi nashukuru tu katika ulinzi wa maskari polisi wa Chunya, wa kituo cha Makongolosi pamoja na viongozi wangu wengine wa kata pamoja na vijiji. Nilikuwa nao vizuri mpaka wameniokoa katika maisha yangu mpaka leo hii naongea na chombo cha habari, lakini nilikuwa marehemu.